Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, Mama NJ pamoja na Noeli.
Mama NJ. Okay.
Huyu Noeli bwana ndo yule mvalishaji wa Diamond Platnumz, eh?
Yeah, yep.
Naona bwana pia amepata kazi kwa Tanasha. Aka jamaa ni kashikaji ka wote.
Yeah, si unajua mitikasi nini yo, si yule ni mfanya biashara, yani yule ni sawa na mimi na duka langu eti nibague wateja. Kuna mteja ambaye siwataki, huyu hapa ni kazi yake ya mambo ya kumvalisha msanii, ana ngoma yake, mimi nakuja kumvalisha. Kwa hiyo ni yupo kazini, mwamba yuko kazini.
Na maana kipindi kile pia alionekana kwa Alikiba.
Ya kwa Alikiba aliulizwa hilo swali kwamba mbona Harmonize, anasema mimi nikipata mchongo hata kwa Harmonize naenda. Yaani issue mimi ninachoangalia kwamba anataka ameni concert, anataka nimvalishe, naenda. Kwa hiyo yeye kila sehemu yupo, ni kazi yake, ndio maana Diamond pia anamtumia. Kwa hiyo kuonekana kwa Simba isiyo kigezo cha kwamba kwa sababu Diamond haelewani na watu fulani hawezi kuonekana kule. Akikupa bei kwamba sasa kama nataka mimi ni wako peke yako, wewe unanipa kiasi cha pesa, je, utaweza? Kwa hiyo ndio maana anakuwa ni mtu ambaye ana rotate yuko huku kesho yuko huku, vitu kama vile.
TEAM ZARI hao wanasema bwana, ukiona manyoya jua kimeliwa.
Unajua ameshaliwa ndege. Kwa hiyo maana ukimwona Noeli yupo kwa nyuma.
Jua Diamond hivyo kwa nyuma.
Diamond ameshatoka Zanzibar?
Diamond bado yuko Zanzibar.
Sio kama amesharudi. Kwa sababu Sallam SK nimemwona yuko New York, ameenda Marekani kwa ajili ya maandalizi ya tour ambayo Diamond anaanza tarehe 8.
Sijajua.
Kwa muda wote Diamond anaweza kaondoka na yeye. Sasa nahisi asije kwenye hatua za mwisho kwenye maandalizi ya kuondoka, kwa sababu tarehe 8 anaanza kunukisha.
Salamu SK tayari kashatangulia.
Kasha zamani sana, kashafika kule.
Watu walikuwa wanasema oh, Salamu sijui nini hawezi kukanyaga Marekani.
Watu sasa unajua Uswahili mwingi. Kaonekana, ameonekana toka posti za jana na leo pia kaposti ameshafika yuko New York City kwa ajili ya maandalizi ya tour ya kijana wake. Kwa hiyo na mimi muda wote kuanzia
Jamaa pambanaji lile.
kwenye tarehe 3 hivi 4 5 mle Mondi naye anaweza katia timu kule kwa ajili ya maandalizi ya show.
E bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo Tanasha ameweza kuposta akiwa na Noeli na pia zile video ambazo zinamuonyesha akiwa anakwea pipa kuelekea Zenji.
Okay.
Good to see you again. I missed you too. Behind the scenes, we have something amazing coming very soon. Sweet melanin, my chocolate, adrenaline, ever genuine.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia upendo pa kumwaga bwana. Noeli Tanasha anakapenda sana ka Noeli.
Yeah. Anakwambia amekamisi, nilikuwa nimekumisi pia ni nini
Alafu pia ni moja kati ya watu ambao hawakulimwa block kipindi kile ambapo Tanasha kaondoka.
Yes.
Yaani tulikuwa tunawahesabu, alikuwa ni Director Kenny, Uncle Shamte na Noeli.
Uncle Shamte na huyu Noel na Lukamba.
Na yeye na mpiga picha anaonekana hana shobo pia.
Kwa hana noma na mtu. Kwa hiyo Tanasha yuko kule kwa ajili ya kushuti video. Kwa hapa ameamua kumtumia.
Jamani, sasa tunataka video itoke bwana Tanasha.
Itatoka tu, itatoka.
Sio kwamba Tanasha tena urekodi tena mwisho wa siku uweke ndani kwa sio shikani.
Uweke store. Na kwa sio ushikaji. Kwa tunachotaka sasa hivi kwa sababu yupo kazini, sehemu ya kazi yake, na yeye anajua yeye mwenyewe anakuwa anafahamu. Unajua ile ni kazi yake. Ukiachana mambo ya endorsement nini?
Alikuwa anafahamu kwamba mashabiki wana kiu.
Mashabiki zake wanataka. Unajua mtu kama unaingia kwenye game alafu umeshapokelewa, mimi huwa natamani sana bora ukawa na consistency ya mara, yani mfululizo ule, utoe ngoma ngoma mpaka watu waseme yeye kweli asi mpaka huyu tumemuelewa sasa. Lakini ukiwa unafanya hivi bado ndo kwanza mashabiki wameshakupokea, huyu ni hatari sana, alafu unakakata. Uko hapo moja moja kama kina Alikiba alikuwa anafanya mwaka moja mwaka unakata. Yule alikuwa ameshatengeneza fan base kubwa, na maana anaweza kuachia ngoma moja mwaka unakata. Lakini baada ya kuja kuona kumbe nakuwa nazingua sometime. Ngoja niwape nini, akaamua kuja back to back, akawa anatoa ngoma, anatoa ngoma. Tanasha angetoa mfululizo hivi, inge sound sana. Ingekuwa poa, mashabiki wanazidi kuweka karibu zaidi na zaidi, unazidi kujiongezea mashabiki zaidi. Lakini sio mbaya, tusubirie hiyo video itakayotoka. Mimi na mimi itakuwa ni kali sana. Kwa sababu Zanzibar mazingira yako vizuri. Watu wengi wasanii wa kutoka East Africa wanapenda sana Zanzibar.
Maanake hii inakuwa ni ya pili ukiachilia mbali na Gere.
Ambayo wametolea.
Zanzibar pia.
Kwa hiyo kutakuwa na zingine zaidi na zingine zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kama aishapapenda ndio maana amerudi tena akiwa yeye mwenyewe.
Huyu hapa Zari Nation akaja akasema ukiona manyoya, alafu dash anasema kweli kiki iko Tanzania kama mapapai, si kwa filta hizo jamani.
Hata TEAM ZARI wana chuki.
Kwamba huyu anasema kweli kiki iko baba, muona nifanyeje hapa ili niweze kurudi nichukue Noeli kutoka Tanzania.
Ipo Tanzania. Niweze kurudi kwenye level. Kwamba nini, Angemchukua Hamisa tena, si ndio walivalishana kwenye nyimbo ya Laya. Ilikuwa ni Laya ile. Kwa hiyo angemchukua Hamisa tena nini fresh, njoo Hamisa bwana nivalishe nini.
La
Mambo yakawa ni burudani, ikawa ni ente.
Nilikana mimi sasa hivi bei yake ni kubwa.
Ameshabana bei. Akamati, lakini sasa shoga yake.
Labda hiyo nani Rick Ross kuwepo pale katikati imekuwa ni shida.
Shoga yake huyu aweza kumpigia bei kivile, kishikaji tu anafanya. Hawa ni mtu na mke mwenzie. Kwa hiyo wanafanya tu kishikaji. Shoga, ngoja tu nikupunguzie bei.
Tanasha sasa hivi kuna mabadiliko.
Hali imebadilika, yani vitambaa kuvipata sasa hivi hadi uende Hong Kong. Kwa hiyo inabidi haina hapa sasa nikufanyeje yani. Una milioni hapo ya haraka haraka ya kuchukua vitambaa kwanza na zipu za 900,000.
Huyu hapa anasema kwamba Tanasha kama anataka kulia hivi jamani, au kamisi Tanzania nini?
Akashafika, ila yuko Tanzania visiwani huko anakula burudani.
Eti Tanasha kama anataka kulia.
Sasa analilia nini?
Watu wachonganishi.
Analilia nini kwa mfano?
Amelia amemisi Diamond.
Mkuta Diamond hapo kaja kumuuliza Noel, mwangu vipi ngoja kuulizia kuhusu mimi? Ah, mwangu hata hajaulizia kidogo. Ah, kana roho ngumu kweli. Hata chochote ile mwangu hamna kabisa, yani alikuwa tu busy anauliza tu maharakati ya muziki, yani muziki wake nini na mambo ya fashion, lakini kuulizia wewe. Ah, si nishakafanya kadada gani. Kana roho ngumu eti na vibaya sana.
Sasa kuongea na mtoto wangu ni shida.
Yaani asivi hata mtoto yeye mshakuwa hata kusema kwamba nimshushie tu hata kwa babake hapo, mimi niendelee harakati zangu hamna, yani ana roho ngumu binti huyu. Kwa hivyo uliyataka mwenyewe brother, kwa inabidi uvumilie tu mambo yaendelee kama kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba anasema Zanzibar Island hiyo. Kwa sasa kwamba atawacha saa 10. Atawacha saa 10. Ana maana gani? Au atawaacha saa 10?
Utawacha sako. Nani huyo sasa?
Huyu anasema kwamba hii jamani ya something coming soon huwa haifiki tu.
Hi guys, kuna kitu inakuja, ni tuko na producers.
Huyu anasema kwamba hadi Nasibu atajua kutongoza lakini bado
Something big is coming soon.
kwamba eti hadi KDJ kile katajua kutongoza.
Hadi nasi katajua kutongoza is coming kwamba big announcement wanakwambia ndo lipi sasa wakasubiri.
Bado kuna something big is coming. Ya, ila sema Tanasha pia katika mtu ambaye anatoaga ahadi ni Tanasha.
Yuko vizuri naye.
Kutoka Harmonize.
Lakini anakuta sometime unajua sisi ni binadamu, unaweza ukatoa hivi ukaplan hivi, unaweza kama unapanga na Mungu pia anapanga.
Yeah.
Kwambia siku ambayo plan kufanya hiki inatokea kitu kingine. Kwa hiyo ambacho ni muhimu zaidi na kikubwa zaidi. Tunasema kwamba ratiba zinaingiliana, unaamua kupiga chini hiyo, unafanya vitu vingine. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana, msimlaumu.
Ila sasa kwamba yani du kiki iko Tanzania na huyo Noel sasa. Umjua sasa kwamba ujue kaliwa. Kwamba ukiona manyoya basi jua ndio kashaliwa.
Ukiona manyoya kuku kashaliwa. Kwa hiyo ukimwona hapo Tanasha na Noeli
Diamond kashaenda bwana. Nani hao wameshaachana hao.
hawezi akaweza yani hawezi kwanza, kila mtu na maisha yake.
Kila mmoja sasa hivi yuko. Huyu yuko na nani yule?
Nani?
Huyu yuko na nani?
Omah Lay.
Omah Lay eh?
Inasemekana.
Inasemekana lakini sasa hivi pia wameshanyamazana.
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini si tupita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.